Kijijini cha Mbugani palikuwa na binti mrembo ajulikanaye kwa jina Noreen. Wanaume wengi walitamani kuwa naye, lakini bahati ikamwangukia tajiri kijana aliyeitwa Gerson. Alimiliki magari ya kifahari, nyumba kubwa yenye vioo vinavyong'aa, na kila mtu alijua hakuwa na ukosefu wa pesa. Kwa muda, maisha ya Noreen yalionekana ya ndoto. Kila wikendi walikuwa wakila chakula kwenye hoteli kubwa, zawadi za ghafla kutoka Dubai na safari za mjini zikawa sehemu ya kawaida. Lakini nyuma ya furaha ya macho, moyo wa Noreen ulianza kuchoka. Gerson hakuwa mtu wa mapenzi, alikuwa mtu wa kazi, simu na pesa. Mara nyingi alisahau siku ya kuzaliwa ya Noreen, akijitetea kwa kauli, "Samahani mpenzi, nilikuwa kwenye mkutano muhimu, kesho nitakununulia gari jipya." Lakini je, gari jipya lingeweza kujaza pengo la upendo? Mkutano wa ajabu siku moja, Noreen akitoka saluni, alisimama kwenye kibanda kidogo cha magopo kilichokuwa kando ya barabara. Hapo ndipo alipokutana na Musa, kijana masikini mwenye nguo zilizochakaa lakini macho yenye mwanga wa matumaini. Alikuwa akiokota na kuuza magopo ili kujikimu. Musa alipomuzia, akasema kwa utani uliotoka moyoni, "Haya dada, haya magopo ni matamu kuliko upendo wa tajiri anayekumbuka pesa kuliko mpenzi wake." Noreen alicheka, lakini moyo wake uliguswa. Kila alipopita eneo lile, alihisi shauku ya kumsogelea Musa tena. Mara ya pili alirudi, Musa akamkaribisha kwa tabasamu lisilo na hila. Walizungumza, wakacheka, na kwa mara ya kwanza Noreen akahisi anasikilizwa, si kutunzwa tu kwa mali. Safari ya upendo. Wiki zikapita, urafiki wao ukakua. Musa alianza kumpa maneno ya faraja, hekima za maisha na hata ndoto zake. "Siku moja nitakuwa na duka langu kubwa la matunda mjini, sitaki kuishi nikitegemea kuokota, nitaweka bidii." Noreen alihisi tofauti kubwa. Kwa Gerson kulikuwa na mali lakini hakuna moyo. Kwa Musa kulikuwa na maskini lakini moyo wake ulikuwa tajiri. Taratibu upendo ukazaliwa. Hatimaye Noreen akachukua uamuzi wa kumwacha Gerson na kujiunga na Musa. Habari iliposambaa, kila mtu alimkejeli. "Noreen amechanganyikiwa, kuacha tajiri mwenye magari kwa muokota magopo ni wazimu." Lakini Noreen hakujali. Nguvu ya mapenzi ya kweli. Musa akiwa na moyo wa upendo na bidii hakutaka kumwangusha Noreen. Akaanza kwa kuongeza wingi wa magopo, kisha akawa akinunua matunda sokoni na kuyauza kwa jumla. Aliamka alfajiri kila siku akifanya kazi kwa mikono yake, na Noreen hakuwahi kumwacha. Wote walihangaika pamoja, lakini pia walicheka na kupendana kweli kweli. Miaka michache baadaye, Musa akawa mfanyabiashara mkubwa wa matunda mjini. Alimiliki maduka makubwa ya jumla, magari ya mizigo na akajulikana kama Musa Fruits Empire. Noreen alibaki kando yake kama mkesi, kama binti aliyezoea kubebwa. Wakati huo Gerson biashara zake zilianza kuyumba. Alizoea anasa, hakujua thamani ya mapenzi wala mshikamano. Alibaki mpweke akiwaza, "Pengine mali bila upendo ni bure kabisa." Mafunzo ya hadithi hii: 1. Pesa inaweza kutoa starehe, lakini haiwezi kununua upendo wa dhati. 2. Maskini mwenye moyo safi na bidii anaweza kugeuza maisha yake. Upendo wa kweli si mali unayotoa, bali moyo unaoshirikishwa.